Nataka kusema hivi. Nataka kuongelea maada ya nasikia ya Matiang'i. Nataka niambie Wakisii hivi. Nataka niwauone pale wako. Wakisii nataka niwauone.
Kwa nini?
Sisi tuwezi ruliwa na president mwenye ako na sauti ndogo. Ate aye.
Ya bono kuole.
President ati wanyore kazi Nairobi. Hiyo peleka Nairobi huko kwenyu. Atero ngori.
Wacha kututusi wewe.
Ati unakata unapata mshahara 1500 unakaa inapata 1200. Hiyo pelekeni huko, tutaki hiyo mambo. Wewe unajua na kwa president na anatembea.
Nayo kochore president.
Aye. Wacha nikuambie hata mkuje na dawa yenye ya kufanya blanketi kimbia kwa, wacha nikuambie ye.
Talia yo kochore president. Chi kura lintu tokwaka.
Hata mkimbie na ile blanketi inatembea kwa barabara, president ampati.
Tutakuweka kwa jeneza na tukule mwili yako.
Yeye ni wadanganye, ampati. Yeye mfanye uchawi huko Kisii, ampati. Mwana mfanye Ukisii huko uchawi wenu ndio mpate president, hamtapata, bado mna numbers nyinyi. Nataka niambie Wakisii ni jamii ndogo sana. Pigieni viti za governor na MCA, president wachie wenyewe.
Jamii ndogo na mnakujanga huko kutafuta kura.
Nataka niwaambie kitu moja. Matiang'i, ukitaka kuwa president, shikana na Natembeya ndio kuwa president. Na Waluo nataka niwaambie Waluo wenye wako hapa. Mimi napata Mluya bali anataka kutolewa kazi ya mjengo bali analia. Anatembea anataka kutoka kwa hii kazi ya mjengo. Anatembea anataka kutoa hii kazi ya kuosha masuruali ya Wahindi. Anatembea anataka kutoa kazi ya nini? Ya watchman. Kulinda nyumba kama ile unapatiwa 10,000. Na unajua ile nyumba ni milioni ngapi? Wewe unalinda na 10,000. Unakaa Nairobi miaka nenda rudi, unaona hata nyumba nyumbani. Unazeeka unajengewa ndio upelekwe nyumbani. Hadi siku ya kukufa baada ya upelekwe nyumbani wanageuza sanduku inaangalia Nairobi alafu unapelekwa Western. Hiyo michezo hatutaki hapa. Mtu mwenye atawatoa kwa hiyo shida na anatembea. Mudavadi, Wetangula na ule mwingine ule mwenye anaoa wasichana wadogo wadogo Slay Queen. Ule mwingine ukipita karibu na boma yake na kuweka sel ule. Hatuoni. Wao watu waende wakae kwa Ruto huko. Watu wanafanya Luo wanateseka hapo. Unaona venye walio wamejishika hapa, unaona venye wanajihurumia. Wakina ndio wako na kazi yenu. Wakina ndio wako na kazi yenu. Mwingine anatembea hapa na slippers anakuja kutuza hapa anatembea. Utakimbia. Nataka nikuambie kama unatusi hapa anatembea, na kuambia sasa itabidi ukimbie. Utuachie hii kiwanja.
Mwambie na yeye atembee.
Nataka niwaambie jamii yetu ya Wajaluo. Unajua mimi ni Mjaluo Mluya. Nataka niambie Waluya. Nataka nachagua zote. Nataka niwaambie Wajaluo round hii. Raila anaenda AU, lakini nataka niwaombe support yenu. Tunajua Raila ashaapishwa venye Ken amesema, ashaapishwa. Hiyo tumezoea na kuapishwa. Nataka niwaambie kitu moja Wajaluo. Wao Waluya wanasimamanga na nyinyi miaka nenda miaka rudi. This time anatembea akisimama. Tafadhali naomba msaidie manko wangu apate president tafadhali. Unajua Waluya akipata Wajaluo wamepata. Kwa sababu ni masemeji. Tunapita pale Kisumu na tunaenda Luanda. Hii ni route moja. Hii kitu itakuwa imeenda kwa boma. Unajua sisi Wajaluo tumejaribu miaka nenda imetushinda. Tumejaribu bro. Tumejaribu. Nimeshindikana. Kila siku tunaambiwa mambo iko kwa maji. Mamba mamba mamba. Sasa naomba raundi hii. Anatembea najua atawapeleka kwa mamba. Anatembea atawapeleka kwa mamba. Anatembea ndo mtu atawapeleka kwa Canaan direct.
Atatembea bado.
Anatembea ni ule, unajua je, niwaambie kitu moja. Ukitaka kujua anatembea ni mwanaume. Juzi Kimani Ichung'wah alimtupia maneno. Sasa Kimani Ichung'wah wako. Kimani Ichung'wah shafinywa makende. Ana makende. Hana kitu. Anatembea leo kitupu. Kwa sababu wacha niwaambie. Wacha nikuambie kwa sababu anatembea amefinywa. Unajua Ruto bado anategemea kura za Waluya. Ndio kwa sababu aliona huyu jamaa anaenda kuchokoza Waluya na nikuwa. Nipatie tu seconds nimalizie tafadhali. Kwa sababu ndo naona William Samoei Ruto ameona huyu jamaa akikaa naye karibu atamharibia kura za Waluya. Na mimi nataka nikuambie William Samoei Ruto, popote huko Waluya wamechanuka. Waluya wako na kiongozi wao na anatembea na tutasimama na yeye. Na mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga, tunakuombea tarehe 16 ikifika wewe enda tu AU. Ukifika ufike salama, ukianguka uanguke salama. Asanteni.
Endelea.
Mr. Speaker, asante sana. Natumia dakika zangu tatu vilivyo, Mr. Speaker. Mr. Speaker, wacha niongee, Mr. Speaker. Mr. Speaker, can you protect me, Mr. Speaker? Can you protect me, Mr. Speaker?
Mr. Speaker, si protect Mr. Speaker. Mr. Speaker. Asante sana Mr. Speaker. Nataka kwenda kwa mada Mr. Speaker. Mtaelewa tu. Mr. Speaker, nataka kwenda kwa mada. Kuna mada imesemwa hapa kuhusu William Ruto na wagombea kiti wengine kama Matiang'i, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Kenya si constituency. Kenya si ward. Kenya si county, Mr. Speaker. Ama Kenya si sub county. Kenya ni nchi, Mr. Speaker. Hauwezi ukasema unataka kiti ya urais na uko kwa mlango yako, unafanya kampeni kwa mlango yako, unafanya kampeni kwa ward yako, unafanya kampeni. The farthest you can go is your county, Mr. Speaker. Mr. Speaker, hii nchi hata ndio sababu nasema bado mpaka wa leo Kalonzo hawezi kuwa president wa nchi. Mr. Speaker, siasa si mchezo, Mr. Speaker. Kama mtu hawezi piga hata rally hapa Jacaranda, hawezi tengeneza hata rally Kamkunji, hata kwao Makueni, ama hawezi tengeneza rally, atatengeneza, atakuwa rais aje? Let us talk out of facts, Mr. Speaker, Mr. Speaker. Mr. Speaker, siasa ya nchi ya Kenya ni ya watu wangapi? Wawili. Kama si Raila ni Ruto. Watu wawili tu peke yake. The rest are resourceless. They don't have resources to campaign. Kama mtu hata gari ya kucampaign gari hine ama kuhaya chopa moja ndiye hawezi. Unavyo campaign Kenya ni kazi rahisi? Si rahisi. So wale Matiang'i bado uko mbali na urais. Alafu huyu mtu mnaita Natembeya bado sasa yeye hata ako kwa choo, ako kwa shimo. Mr. Speaker, siasa ya kung'ang'aniana urais wa Kenya si mdomo na kupiga siasa kwa wodi yako. I want to see Matiang'i hold rally in Kamkunji. I want to see Natembeya hold rally in Jacaranda. I want to see them go to Mombasa. Uwezi ukang'aniana, uwezi ukatafuta rais kwa kutumia constituency yako ama watu wako. Toka nje. Mr. Speaker, I want to send them in the school of Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga akitaka urais, Mr. Speaker, na when Mr. Speaker, Raila Amolo Odinga akitakanga urais, anatembeanga kwa nchi constituency zingine. Nyanza atatembea akimaliza. Hata ananga shughuli, anajua huko ni kwao, ako na solid base ya siasa. Na sasa wewe unataka urais, hata kwa ward yenu haujulikani, Mr. Speaker. Mr. Speaker, namaliza nikisema hivi kwa mada nyingine, Mr. Speaker. Kuna mada rafiki yangu ameleta hapa ati Raila atabeba mkono ya watu. Rafiki yangu Oria, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nikuambie ile siasa tunaelekea 2022 si kubeba mkono wa mtu ama ya 2027 si kubeba mkono wa mtu ama kutobeba mkono wa mtu. I want to see you, Ikolomani, come into this country or into this bunge with ideas of helping Kenyans. Is when we will elect you. It's not a matter of raising somebody's hand, Mr. Speaker. And as a matter of fact, Mr. Speaker, now we have evidences of raising people's hand. They are not subscribing to our ideologies. They are subscribing to the ideologies of those people who raise their hands. So, Mr. Speaker, in the next election, Mr. Speaker, we want leadership that is people-driven, not elites and political supremo-driven politics, Mr. Speaker. Because, Mr. Speaker, in this country, we've seen political supremos, we've seen political elites controlling us with their parties, Mr. Speaker. I want to see Mujuku own a party, and I come with that party and be a winner. I want to see Nywele Sauce own a party. I come in that party and win via ideology. So, Mr. Speaker, I want to see this country as a young leader, Mr. Speaker, a country driven with ideologies, not a country driven with political parties. Afadhali tukose party, lakini tulikuwa na ideology. Huyu mnajua tukimpatia kiti atatushughulikia, atashughulikia mwanasiasa fulani, mtu fulani ama chama fulani. Is when we will grow. So, Mr. Speaker, I'm challenging you. You as one of our leaders, Mr. Speaker, allow these people here, this generation, to debate this matter to its depth, because hii ndio mahali tunaanza kujikuza nayo. Tukijikuza sisi, na I'm urging you, nyinyi watu mnaona mnasimama hapa, vile mwangalia vile sasa nyinyi warembo mnalialia, mnafanya nini? Nyinyi wenyewe wenyewe tena mtakuja kununuliwa siku zijazo, mpige siasa ya pesa, msahau siasa ya ideology. So ninawaomba leo kwa hii siasa ya bunge yetu ya Jacaranda, ikifika mwaka wa 2022, mimi kama Obiero nikisimama, pole sana Mr. Speaker, pole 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 pole, ikifika mwaka wa 2027 Mr. Speaker, Mimi kama Obiero nikisimama, munipigie kura bila kuangalia chama yangu, munipigie kura bila kuangalia nani amejenga kwa kiti, munipigie kura kama sababu mimi nitakuwa na sera kali sana za kupandisha hii Mr.
Dwa tetea. Iteta gima in ok benefit.
Speaker. Asante sana Mr. Speaker.
Haya.